لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuchukua fursa takriban ya wiki 6 kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufupi, tulisema tukitaka ukweli wa kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaweza kumaliza mwaka mzima na tusifike hata robo ya kumzungumzia. Lakini muhimu ni kwamba ni mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mfungo 6, yastahiki sisi Waislamu kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kumwelewa, lengo la kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukumbushana zile akhlaqi zake nzuri, ile rahma yake iwe ni mafunzo kwetu sisi, na sisi pia tuwe tunajipamba na rahma kama hizo ambazo watu walizipata rahma kama hizo wakasilimu kwa ajili ya hizo rahma, hizo akhlaqi nzuri. Kwa ajili ya hizo akhlaqi nzuri walisilimu, si tu kwa wakati ya masahaba. Visa tulotoa, walitoka watu Yaman kwenda upande wa Asia, Indonesia na wapi, watu 9, lugha hata hawazungumzi, kwa akhlaqi mzuri, muamala mzuri, kutumia tabia nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangaza dini. Unaambia hawa watu 9 walitangaza dini polepole. Leo kuna watu milioni 300, 300 million, na hawa ni sababu watu milioni 300 wamesilimu, na hawa ni sababu sasa watoto wao na watoto wao. Ukienda upande za Asia, upande ule utaona mashaallah watu vile walishika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia upande wa Pakistan, Pakistan ina over 300 million Muslims. Asia yenyewe the largest continent ambayo ina Waislamu. Bangladesh over 200 million almost. Ukiangalia India milioni ngapi? China yenyewe watu walikwenda lugha hawazungumzi Kichinese, kuandika na mtihani gani, ukizungumza mtihani gani? Watu walikwenda kwa da'wa, kwa akhlaqi, hawazungumzi lugha, polepole na ule muamala mzuri. Watu unaambiwa over 10 million sahi China Waislamu, America, Canada, United States, nini, England, United Kingdom na wapi na wapi na wapi. Na dini unaambiwa inazidi kuenea kila mahali, na kila anaipata hii rahma, mara nyingine ulia, mulikuwa wapi? Kuna watu walikwenda uzunguni kufanya dawa kwa wengine, baada ya kueleza akaambia, mulikuwa wapi muda huu wote? Hii ndio tulikuwa tunatafuta kwa muda mrefu, raha ya mwili, raha ya akili. Mulikuwa wapi siku zote nyinyi? Anasema nyinyi, mmoja mwanamke aliposilimu akasema nyinyi Waislamu wengine ni mahasidi. Akamwambia kuna nini tena? Akasema hii nuru mulipopata mmekaa nayo. Kuna wenzenu huku wanakufa na wanakufa ni makafiri. At least mmejaribu na wamekataa kusilimu, sawa, lakini watu ile nuru ukamzungumzia mtu kweli, na wengine ni wasomi, si kwenda waenda kufanya dawa na watu kwenye mashambani ama nini, wengine ni masomi, unawaeleza kidogo tayari wenyewe wanakwenda kufanya research na kila kitu, wanasilimu, wanasilimu na wanasilimisha. Sasa ni sisi kufanya hiyo dawa na kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya hivyo ndio tumechukua kwenye darsa yetu ya Riyadhu Salihin, ambayo ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa yaendelea kila Jumamosi.
Tukaisimamisha kwa muda mchache tumzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah leo tutamaliza biidhnillahi taala udhran. Tunaomba udhri kwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kwamba hatukuweza kumzungumza anavyostahiki, lakini tumejaribu hata kama ni kidogo, insha Allah. Na sisi ya Rasulullah tumejaribu kukutangaza. Insha Allah kuna ndugu zetu wana follow, wanaona na wapi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu iwe sababu ya zile rahma kuenea, iwe sababu zile akhlaqi kuingia nyoyoni kwetu sisi tunaosikia, nyoyoni majumbani kwetu, na kuenea kwa umma. Mapenzi ya dini kama hii ni kuhurumiana, kurehemeana, akhlaqi mzuri, kuheshimiana na majirani, mtoto amheshimu mkubwa, mkubwa amrehemu mtoto, mwanamume amrehemu mwanamke, mwanamke amheshimu mwenzake, kila moja. Dini ya rahma na mapenzi ambayo inakufundisha ndugu yako Muislamu ni ndugu yako, ana haki na wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha huyu Muislamu mara moja akishaingia kwenye Uislamu ana haki na wewe, aweza kudai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko haki zake, tutakuja kueleza huko mbeleni. Leo insha Allah kuchunga wakati, tutadaria daria kidogo muujizat. Kuna mambo ambayo yalitokea kumsapoti na kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna shaka. Suratu Yasin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Mwenyezi Mungu mwenyewe si wanasema yeye ni shair, yeye ni kahin, yeye ni magician, yeye wafanya haya na yale, kila kitu, yeye mwandazimu, mpaka yote ameitwa. Lakini Mwenyezi Mungu kumhakikishia akamwambia, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka, wewe Muhammad, laminal mursalin ala siratin mustaqim, uko kwenye njia ya sawa. Usiangalie hawa na wale wale kutukane wale na nini, ndio ukaona ameendelea na haki, na mpaka leo jina lake linaendelea. Wale maadui waliokuwa na yeye makafiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye misiba alopata alikuwa ana vijana wake saba, wa kike na wa kiume, sita wakafa na yeye yuko hai. Wa kiume wote walikufa, akabakia na Sayyidatuna Fatima peke yake. Yeye kabla kufa alobakia Sayyidatuna Fatima peke yake, wengine wakafa. Wakamwambia wewe ni abtar. Abtar nini? Ni kama mti ulotolewa na mizizi yake. Kuna chance ile mti utatoka tena? Mti ukautoa ukukata tu katikati ukatoka tena na mizizi yake yote ukayatoa. Akaambia wewe ni abtar. Abtar manake hakuna mwenye kuchukua tena jina lako kulipeleka mbele. Kama wewe Muhammad umemzaa mtoto, huyo mtoto atachukua jina lako na liende na liende, jina lako liko hata ukafa. Akamwambia wewe watoto wako wa kiume wamekufa, wewe huna mwenye kubeba jina lako, ukishaondoka ndio kwa heri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini alimwambia warafa'na laka dhikrak, jina lako tumeliinua juu, litaendelea kuinuka na kutukuzwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia jina langu halitajwi mpaka na wewe utajwe. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwadhini anaadhini Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, hawezi kusema hayya ala salat, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huku huko katika tahiyatu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huku kwenye shahada ya mwisho kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peponi ukienda kila mlango unaambiwa unaandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Adam alipofanya makosa aliyofanya, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola, kwa haki ya mtume wako, kwa haki ya Muhammad. Akasema kwa haki ya Muhammad nisamehe na mimi. Akamwambia, umejua vipi huyo Muhammad? Na hakuna aliyoumbwa, ni Adam peke yake na mke wake hapo bado.
Hakuna yoyote. Akaambia, ya Allah, nimepeleka macho yangu kwa arshi yako nikaona imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuona jina lako limeshikwa na huyu mtu, huyu mtu ni special, si yoyote. Kwa ajili ya hivyo ndio Mwenyezi Mungu akasema warafa'na laka dhikrak, jina lako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ile sura aliyomwambia tumekupa inna a'tainaka al-kauthar. Al-kauthar ni mto peponi ambao maji yake matamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye kunyesha watu, ni haudhi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, uchinje. Inna shani'aka, yule mwenye kukuchukia wewe, huwa al-abtar, ni yeye jina lake litakufa, wewe lako litaendelea mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia binti yake Sayyidatuna Fatima akaolewa na Sayyidina Ali alolelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazaa Sayyidina Hasan na Al-Hussein, ndio wakabeba lile jina la sharifu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo watu wanatasharraf kwa lile jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisikia jina la masharifu, huyu ni sharifu, ile damu inakwenda inakwenda mpaka kwa Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan mamake ni Fatima, mamake Fatima, babake Fatima nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam litazidi kutukuka. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia inna shani'aka inna baghidaka, mwenye kukuchukia huwa al-abtar, ni yeye jina lake tutalimaliza hata kulisikiwa na watu, lakini jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam laendelea na litazidi kuendelea, na kila atakaye kumsoma kweli akafuata ile sera yake, akaangalia zile rahma zake, akaona zile akhlaqi zake, wallahi ni kushindwa. Ikiwa Mwenyezi Mungu amempa taufiki ya kusilimu, ni kusilimu tu pale pale, ni kusilimu pale. Kuna mazuri yalimzingira kila upande, ukimwangalia ni rahma, kila upande mema yake, mazuri yake aliyoyafanya na mema aliyotufanyia sisi, hata tukazungumzia miaka hatuwezi. Muujizat, muujiza nini? Ni jambo ambalo kwako wewe kwenye akili ni likubwa, akili haiwezi kubeba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupa mitumi yake mambo kama haya makubwa ambayo mtu kama mwingine hawezi kufanya, watu wapate kumwamini yule mtume. Nabiyullahi Musa akaambiwa tupa hiyo fimbo yako, wale waliofanya magician wale waliofanya wakamaliza maliza kifimbo. Ukienda Egypt bahari mzima, akaambia chukua. Firauni alipoiandaa jeshi lake kuja kutaka kuwamaliza watu wa Nabiyullahi Musa, akafika mpaka baharini, akasema watu wake, inna la mudrakun, hawa wameshatupata sasa, hatuna mahali pa kukimbia. Sisi tulikimbia tu hivi hivi, wao Firauni na jeshi lake na watu wake walikimbia na masilaha mbele yetu, sisi tufanye nini? Nabiullahi Musa akamwambia, mimi niko na Mwenyezi Mungu, tumeamrishwa na Allah, inna ma'iya rabbi sayahdin, Mwenyezi Mungu atanitolea mwongozo ila kufanya. Akamwambia chukua tu fimbo yako, piga bahari hivi, barabara kubwa la mikadhaa zikutokea hapa na hapa, highway ifunguke, umma kama huyo upite ndani ya bahari, samaki asiende huku wala huku, ajue kuna red light hapa, msiende huku wala huku, ni ardhi ifunguke iende mpaka mwisho, na Firauni aingie na yeye aliingia na jeshi lake. Nabiullahi Musa alipomaliza kwenda na watu wake, Firauni na wake maji yale yale yakamaliza. Akamaliza nini? Fimbo tu pap, akaambia wewe piga tu, si kazi yako, piga na fimbo, bahari ifunguke. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa muujizat ya ajabu. Wanazuoni anasema takriban 1000. Kuna kitabu cha muujizat Rasul sallallahu alaihi wasallam, muujiza aliandikwa 1000, kuna wengine wanasema mpaka 3000. Kuna zile muujizat zilionekana kabla yeye kupawa utumi, Anasema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa mimi Maka najua kuna majiwe ambayo yalikuwa akinisalimia mimi, kuna mti ulikuwa ukinisalimia mimi, assalamu alayka ya Rasulullah, salamu kwako wewe ni jiwe, halipumui, halizungumzi, halina mdomo, lakini lilimsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza mkubwa ni Qur'ani. Qur'ani ambayo ilihifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tumehifadhi kitabu peke yake leo ambacho kiko hakikubadilishwa. Tunaambiwa baada ya kidogo mara Biblia imebadilishwa hivi, kuna moja ya wazungu, kuna moja ya wengine, kuna moja ya wengine. Moja Yahudi alikuwa anataka kusilimu, alisema mimi nimechanganyikiwa, Waislamu wanasema ni sisi kwenye haki, Wakristo wanasema ni sisi, hawa Mayahudi wanasema ni sisi. Mimi ni mtu msomi, mpaka nifanye experiment mwenyewe ndio nijiridhishe, nijue ni wapi haki. Akasema mimi ni mwandishi mzuri wa kutunga vitabu. Akaenda kwenye synagogue ya Mayahudi, akamwambia yule mkubwa, akamwambia mimi nataka kuiandika kitabu chenu, nikiongeze mambo yangu vizuri, alafu tukiuza tutagawanya pesa. Anasema nimekichukua nikabadilisha badilisha maneno, nikatia yangu, nikaamrisha haya, nikakataza haya, nikipeleka pale kinauzwa, watu wananunua, wanaenda wanakitumia. Anasema nikaenda kwenye kanisa nikamwona mkubwa, nikamwambia mimi hichi na kitabu nataka kuandika kuhusu Bible, na tukikiuza pesa wewe nusu na mimi nusu. Sema andika andika. Akaandika, sema nikabadilisha, nikatia yale maneno nataka, sema naangalia tu ni experiment, watu wananunua waenda wengine nini. Anasema alafu nimekuja msikitini nikamwona imamu, nikamwambia imamu, bwana, hii Qur'ani wacha nibadilishe badilishe, nitie maneno yangu nibadilishe badilishe, niatie, alafu tuuze pesa nusu na mimi nusu. Akamwambia afadhali nife njaa, hichi kitabu kimehifadhiwa na Mwenyezi Mungu, tukijaribu tu kukidare tutaona maajabu. Afadhali nife njaa na wewe ukakibadilisha. Waislamu wamekihifadhi cha ukweli, kiko hapa, kimehifadhiwa, kiko ndani ya moyo. Ndio akasema mimi nataka kusilimishwa. Akasilimu. Qur'ani kuna mambo mangapi yaliyataja ya Nabiyullahi Nuh, Nabiyullahi Adam, Nabiyullahi Ibrahim, Nabiyullahi Saleh, Nabiyullahi Isa, wote na stori zao zote walivyokuwa na watu wao na kila kitu, mambo ambayo hakuyaona, lakini Qur'ani imeeleza in details kabisa. Na alhamdulillah, na Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa challenge watu. Unaambiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureishi na watu waliokuwa hapo ni wazuri kwa Kiarabu, wa kiajabu, shairi na nini, lugha la kiajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran, majini wote wakakusanyika na wanadamu wote wakakusanyika kutaka kuileta kama Qur'ani kama hii, la ya'tuna bimithlihi, hawezi, wawezi kabisa, hata aya moja hawezi kama hii ya Qur'ani. Kuendelea na Qur'ani, kuna mambo mangapi yaliyaeleza ambayo yatakuja mambo ya ghaib ambayo yatakuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, yameeleza Qur'ani. Nyingine kwenye muujizati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithatu inshiqaqi al-qamar. Makafiri walikutana na yeye wakamwambia, kweli kama atakatukuamini, si unaona mwezi Ibn Abbas anasema kwenye hadithi kama hii, anasema wamemwambia huyu mwezi uchukue ukate vipande viwili, kimoja tupo upande ule na kimoja upande ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu tu, mara moja mwezi njoo, pap, kapata moja huku moja huku. Watu wakasema huyu ametufanyia sihri macho yetu, wacha tuwaulize watu ambao halikuwa hawako hapa kwenye mji mwingine, kama umeona mwezi umekuwa hivi. Wakija wakauliza, kweli tumeona mara mwezi imekuwa hivi na hivi.
Leo unaambiwa walokwenda mpaka mwezini wanauona kwamba mwezi una alama, katikati ulikuwa umekatwa vipande viwili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikata mwezi, mwezi uko wapi? Na kuushika na kuufanya na kuzote na kila kitu kwa nguvu za Allah, mwezi ulikatika vipande viwili kumsapoti mtume wake kwa ule muujiza, akaukata vipande viwili. Na kwenye Qur'ani tunasoma kila mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar, kiyama kimekurubia na mwezi ulipasuka vipande viwili. Alipasuliwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye alama ya kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ni kutumilizwa mimi. Asema alama kubwa ya kiyama, ana wal qiyamatu kahatain, ni kama hizi vidole viwili tunafukuzana. Asema pap, msema we, mimi kule kutumilizwa mimi ni alama kubwa kwamba kiyama si mbali. Hayo tunaambiwa miaka 1400 na ngapi. Leo kiko kiasi gani? Mwenyezi Mungu anasema iqtarabatis saa, kiyama kiko karibu, kiko karibu. Wanshaqal qamar. Nyingine muujiza mikubwa al-Isra wal Mi'raj, ambayo tunaamini tumeletewa sala na utukufu wa sala kwenye nguzo za Kiislamu. Haji ilifaridhishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko Madina, na zaka na saumu pia, lakini swala vile ni special. Mwenyezi Mungu akamwita akamwalika mtume wake sallallahu alaihi wasallam kumpeleka, hakumpitishia kwa Saidina Jibril, moja kwa moja mwenyewe akampa ile hadia ya sala. Ndio naambiwa utukufu wa sala mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo responsibility akampa ile hadia ya sala. Na utaona mwenye kuichezea ile sala zile amali zake nyingine hata haziangaliwi. Umuhimu wa sala. Sasa al-Isra al-Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja kwenye miujiza mikubwa. Watu kusafiri walikuwa zama hizo kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis na kurudi, wengine kawachukulia miezi kadhaa. Yeye usiku huyo huyo aliondoka akaenda Baitul Maqdis, akaenda akarudi, na akaenda kwenye mbingu zote mpaka kwenda kuzungumza na Allah, mpaka kupelekwa peponi, mpaka kupelekwa motoni, hapo hapo na kurudi na kuona yote hayo usiku huyo huyo, usiku huyo huyo. Na yeye mwenyewe alipasuliwa moyo, akafanyiwa operation, kutolewa moyo, kusafishwa, uoshwe na kila kitu. Mara mbili unaambiwa, akiwa kijana mdogo alipokuwa yuko kwenye kwa Sayyidatuna Halimatu Saadia, na hapa siku akipelekwa kwenye al-Isra al-Mi'raj. Leo wewe upelekwe ufanywe operation bila sindano, bila kitanda, bila ICU, moyo mzima utolewe, mwili uache peke yake, usafishwe, utiwe nuru, ufanywe, uregeshwe, na uwe hapo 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 tena upowe, uingie safari hiyo yote na urudi usiku huyo huyo na maajabu yote hayo. Lakini inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa Mwenyezi Mungu si chochote, hahitaji hati sindano, hati kiletwe kisu. Tuulize hao malaika wamempasua kiasi kivipi? Walikuwa hizo visu wamezitoa wapi? Walimlalisha wapi? Hospitali gani? Alafu damu pengine ilomagika, watu asubuhi waliona. Alafu mgonjwa uliopasuliwa moyo wewe hapo hapo uende. Asubuhi alikuja kazini kuja kukutana na kina Abu Jahl na nani kutangaza ile sala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine akakutana na Arabi kwenye safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar, anamwambia natashhadu an la ilaha illa Allah. Baada kumweleza anamwambia umekubali shahada ya la ilaha illa Allah, kukubali dini? Akamwambia wa anna Muhammadar Rasulullah. Qala man yashhadu laka ala ma taqulu, nani ambaye atakutolea wewe ushahidi kwamba wewe ni mtume? Huyo Arabi, watu wa mashambani, anamwambia nani atakutolea wewe ushahidi kwamba haya maneno unaoniambia mimi ni ya haki? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qala hadha shajar, huyu mti utanitolea mimi ushahidi.
Huyo mti ukazungumza kusema kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mti unazungumza. Mdomo ulikuwa wapi? Kwenye miguu ama juu? Ulikuwa wapi mikono? Una masikio? Umezungumza lugha gani? Nani amefundisha mti kuzungumza Kiarabu kwa yule lugha lake? Yote haya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasiwe ajabu kwetu. Lingine, kumsapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngamia alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kama yuenda sujudi kwa heshima kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Huyo ngamia alikwenda, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwa adabu, akakaa karibu yake, akazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu mtu ambao ananimiliki mimi hanilishi vizuri na yuanipeleka mbio kwa makazi, yuamshtakia. Haya, ngamia amezungumza lugha gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuelewa, akamsikiza, akamtafuta mwenyewe nani, akaambiwa ni fulani, akamwambia huyu wakushtakia wewe kwamba wewe wampeleka mbio kwa makazi na humlishi. Haya, angalia rahma zake mpaka kwa wanyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwapigania wanyama. Kigogo msikitini kililia, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa msikitini Madina, alipojenga msikiti kulikuwa kigogo kiasi hichi, akisimama kutoa khutba kuweka mkono wake, kigogo kisikia raha chaweka mkono na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara watu walipokuwa wengi msikitini, akaambiwa tukutengezee na wewe mimbar upande watu wapate kukuona. Akasema sawa. Mara ameanza mara ya kwanza kupanda kwenye mimbar, hichi kigogo chalia sauti, msikiti mzima watu wanasikia sauti ya kilio kilio. Ashuke kwenye mimbar aje akitulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aseme kwamba mimi ningekiwacha hivi kingelia mpaka siku ya Kiyama, na sauti watu wote wanaisikia. Ina mdomo ni vipi? Hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unaambiwa ikiwa mpaka kigogo kilikuwa na mapenzi kiasi hicho cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilikuwa tayari kilie mpaka siku ya Kiyama kwa mapenzi ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wenye roho, wenye masikio na macho na mdomo, twafaa tumpende kiasi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lingine, kisa cha Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu wardah, alisema alikuwa yuasikia njaa, mara akaitwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza kuna chakula gani, akaambiwa kuna maziwa. Angalia maajabu haya, kuna maziwa kidogo. Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu wardah akawa amefurahi, alhamdulillah, na mimi japokuwa maziwa nitapata nianywe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, madamu haya yako, nenda msikitini kule, watu wa Sufa ni jamaa wengi, watu maskini hivi, nenda kawaiteni, waite. Sema nasema alikuwa haya kidogo, mimi nipatilize ninywe, mara nitie na wale wote, sasa itakuwa mtihani mkubwa na hichi kidogo hichi, lakini wacha, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema niende. Akaenda, alipokwenda kuwaita wote, akaona mimi nimetangulia, nipate mimi kunywa. Akaambia sasa wanyeshe hao wote wapate kunywa. Ampatie huyu, amalize kunywa, maziwa ni yale yale kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliombea huyu mwenzake anywe na mwingine anywe na mwingine, wote washibe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia Abu Huraira, sasa litani yako, siwe roho imekubabaika kidogo, haya kunywa sasa. Akanywa, akaambia regelea tena kunywa, akanywa, regelea. Ya Rasulullah, sina mahali pa kutia, nimeshiba kutosha. Akaambia basi, hiyo maajabu, maziwa kidogo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine, ayuha alahbabu fillah, maji. Sayyidina Anas kwa hadithi alisema imefika wakati wa sala, maji hakuna. Akasema maji kidogo, akasema eleteni hayo maji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutia mkono wake hivi akatoa mara shawa itoke kwenye vidole zake maji. Unaambiwa watu 300, haya hapa maji, mutawadhi. Wanaendelea wakatawadhi. Alisema tulikuwa 300, hata tungekuwa 3000 wengine ama watu wangapi tungekuwa, yangetutosha sote maji. Unaambiwa Nabiullahi Musa alipoambiwa piga kwa fimbo lako kwenye jiwe, lilipasuka likatoa maji. Unaambiwa jiwe ni normal, likipigwa hawa watu wetu wanaochimba kisima wakienda kwambia nimekutana na mamba, yuaenda kupiga mpaka likinini yatoa maji. Ambiwa jiwe ni kwenye nyama na damu yatoke maji, ndio maajabu. Mabarmili kadhaa, si kidogo, maji kwa watu 300 mpaka watosheke na endelee. Mmetosheka? Haya basi, mikono yashakwisha. Alhamdulillah, hizo ni neema ambazo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya vita vya Khaibar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu masahaba wanajaribu, bado mambo hayaendi, wanajaribu tena. Akasema asubuhi hii bendera na raya nitampa mtu ambaye yuapendwa na Allah na yeye yumpenda Allah. Ni jambo special, mtu ambaye yumpenda Allah na Mtume. Sote alhamdulillah, inshallah tumpenda Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe kupendwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makubwa sana. Masahaba wote asubuhi walipoamka, kila mmoja anajirefusha kutaka kwamba ni yeye, kila mmoja yatamani yajionyeshe kidogo, ya Rasulullah, kila mmoja yatamani ni yeye. Akasema yuko wapi Ali, Saidina Ali? Akaambiwa yuko kule kwenye khema ya Rasulullah, na macho yake yana infection, ana shida ya macho, haoni vizuri na nini. Akasema niitieni, huyo ndiye anapendwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wote akaona bahati kubwa aliyopata Saidina Ali, akamwambia ana shida ya macho lakini infection. Daktari mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amsomee mara moja afute hivi, akasema macho yalipata nguvu kuliko mara kwanza, nuru yazidi, ile infection imedisappear completely. Hata yule nyoka alimuuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipoumwa Saidina Abu Bakr, akimsomea mara moja hivi, sema mara moja yale maumivu ya nyoka ya nini. Leo wewe umeona nyoka utakimbia huku na huku huku na nini, mara tani nitakufa na Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo hapo, wala Saidina Abu Bakr kubabaika, lakini kama ikiwa tena haikufanya kazi nitakuja kukatwa huyu mguu ama itakuwaje? Hapo hapo yakaenda. Nani? Ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hijra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye safari yake, alipishanya na Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad alifika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abu Bakr na yule ambaye anawaonyesha njia, wakafika pale na njaa, kiu imewazidi, akaingia kuomba kitu kitu, akamwambia sina chochote, mbuzi zetu kidogo tulikuwa nazo zimekwenda kula, kilobakia ni hichi kimbuzi chenyewe taabani, hakikuweza kutembea na wenzake, kiko kimenini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, utanipa ruhusa mimi nikikamue nipate maziwa? Akamwambia hichi hata kusimama hakiwezi hichi, wewe nipe tu ruhusa. Akampa ruhusa, akampa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam amtoe maziwa anywe Saidina Abu Bakr na wenzake wawe shiba na wache maziwa ya kutosha watu wa nyumbani. Huyo aenda zake Madina kwenye hijra yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote alishinda, walishiba na kile kimbuzi yenyewe ambacho hakikuweza mpaka kufuatana na wenzake kwenda kutafuta riziki, lakini kwa nuru za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilipata. Kwenye vita vya Uhud, Qatada sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alopigwa jicho lake limemtoka, jicho laanguka hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dokta mkubwa, aliregesha hivi, ambiwa jicho limepata nuru kushinda la kwanza, jicho limetoka hivi, kama operation lipasuliwe liregeshwe zile vessels nini zikatisha katika katika na nini, aliregeshe hivi mara moja, huyo jicho tayari yaenda. Sahaba amepata nguvu, alhamdulillah. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kwenye vita vingine Khandaq, ikiwa sikosea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa very simple kama masahaba zake, ni njaa ni pamoja, wamepata kidogo wanakula pamoja, na kila moja pamoja. Hakuna huyu ni tajiri ana bilioni, wale mafuasi wake wana njaa taabani dunia ya leo. Lakini yeye kama ni njaa basi ni sote. Angalia rahma zake. Siku alitoka mwenyewe nyumbani alishindwa kulala. Nani huyu president? Kipenzi cha Mwenyezi Mungu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishindwa usiku kulala, akatoka kutafuta riziki. Kutafuta riziki akakutana na nani? Masimba wawili wakubwa, Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Akaambia, nini lilowatoa saa hizi? Akaambia, ya Rasulullah, tumeshindwa na ndaa, hatupata chakula, tumeshindwa, tutoka kutafuta na sisi usiku taabani, mtu ashinda kulala. Na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye, na mimi pia wallahi nilowatoa nyinyi ni hilo hilo lilonitoa. Allahu akbar! Haki na uadilifu kiasi gani mpaka ashindwe kulala na njaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie, lilowatoa nyinyi ndilo lilonitoa mimi, na mimi naenda kutafuta riziki. Alafu ndio wakapata, alhamdulillah. Lingine kwenye hapo wanapokuwa wanachimba, mara wakawa masahaba njaa iliwazidi, kila mmoja amefunga kwenye tumbo lake jiwe, lile tumbo lisilielie kwa subua, wanaendelea na kazi. Mara moja Abu Talha akipeleka macho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia amefunga na majiwe yake, watu mmoja yeye na yake pia mawili, yaiziwe ile njaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumbani kumuuliza bibi yake, akamwambia kuna chochote kidogo namwona Mtume ndaa imemzidi mpaka watu wamefunga majiwe kwenye tumbo. Akaambia kiko kidogo, mimi na wewe na yeye pengine inshallah mwite. Baada ya hapo akaenda maskini kwa furaha pole pole, aende amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna riziki kidogo nyumbani ya Rasulullah, twende pate kustirika na wewe kidogo. Haya jamani, Abu Talha anatuita nyumbani, twendeni sote, twendeni tule. Ambia mama, nyumbani kule kuna mambo, hakuoni umemletea jeshi na wewe kumbe hata maziwa hakuna, mani chakula ni hicho umemletea hao wote. Akaenda mwenyewe babaika, mama atasema nini kule? Akamwambia sio na nini, ukifika pale kwenye chakula kile kilioko nipe mimi nikipakue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichukue kile chakula aanze kupakua, masahaba wote wale wale mpaka wameshiba, na alafu na wenye nyumba wale mpaka kimebakia, ndio huyo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Wakipata wala wote, wakisikia njaa, si kwamba yeye ameshindwa kupata chakula mpaka hayo majiwe, lakini ule uadilifu wa kuonyesha angependa tu kidogo chakula, Mwenyezi Mungu kumletea mpaka kutoka peponi chakula, lakini yuenda na watu vile vile. Haambiwa miezi miwili nyumbani kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moto haukuwashwa kwa kupika, miezi miwili. Wewe siku mbili mwanamume usipeleke chakula ama isiwashwe moto nyumbani, utaulizwa kadhi ama shekhe yuko karibu yuko wapi? Tuitieni mara moja hapa, mambo yameisha, ni mimi nazitakatala. Kama umeshindwa bana, ninaenda zangu kwetu. Nyumba ya Sayyidatuna Aisha, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binti yake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Habibur Rahman. Nyumba yake unaambiwa yapita miezi miwili, huyu president wa umma unaambiwa yapita miezi miwili hata moto wa kupikiwa haukuwashwa kwa ajili hakuna chakula. Si kwamba ameshindwa. Jabal Uhud aliambiwa hili jabali tukufanye dhahabu tukupe, ya Rasulullah. Alikataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kulala kwake, mara Sidna Umar alimwona kulala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivolala kwenye manyasi ya nini haya ya mnazi, aliyatoa yale meni akayaweka ndio kitanda chake cha kulalia. Akamwona maalama baada ya kuamka kwa ubavuni kwake.
Akaanza kulia Sayyidina Umar, akaambia mapresident wa wapi na wapi wanaishi kwenye vitanda vikubwa vya fakhri, wewe ya Rasulullah hali yako ni hivi na wewe ni mtume wa haki. Akaanza kulia, akaambia, akakasirika Mtume wa sallam, ala tarda an yakuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah, huridhiki wewe Umar hawa kwamba wamepewa siku chache hapa duniani ya starehe na sisi tumepewa ya akhira ya milele. Hapa dunia sema mimi hata sina hamu nayo. Ndio kina Sayyidina Ali anaiambia dunia, ya dunia inni talaqtuki thalatha, mimi nimekupa talaka tatu wewe dunia. Ghurri ghairi, nenda kamcheze mwingine, si mimi. Sisi tumelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walilelewa hivyo. Sayyidina Umar anasikia tumbo lake baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Sayyidina Abu Bakr, yeye alishika khilafa na yeye ndiyo president, ana nguvu, mali yaletwa ya zaka na kila kitu, ufunguo zake ni yeye, ana control na kila kitu. Yuasikia tumbo lake lalia kwa njaa, ya batn gharghari au la tagharghari, anaambia lia gharghar, endelea ama usilie, wallahi huli nyama wewe na Waislamu wana njaa, huondi nyama wewe. Aliambia tumbo lake hutoonja nyama wewe na watoto wa Kiislamu wana njaa, wewe lia kelele ndogo ndogo ama kubwa kubwa, shauri yako. Nani huyo? Ni kina Sayyidina Umar. Kwa ajili gani walilelewa malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wakaendelea hivyo. Ayuha alahbabu fillah, naona tutahitaji tena wiki moja kumzungumzia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuta extend wiki ijao biidhnillahi alkarim kuzungumzia kipande ambacho ni kizito zaidi kwenye sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuondoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani. Kuondoka kwake, wafatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni nzito sana kuzungumzia, lakini tumzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka kwake. Siku aliozaliwa Jumatatu ni siku aliokufa. Tarehe aliozaliwa 12 Rabiul Awwal ni siku alikufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kufa kwake nuru ndio zimeanza, si kwamba yeye amekufa na yeye kama wengine waliritadi kabisa, waliwacha dini. Ndio Sayyidina Abu Bakar akaambia, takuja kueleza wiki ijayo insha Allah taala, akaambia man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Aliyokuwa kweli akimwabudu Muhammad, leo Muhammad amekufa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuendelea kwenye sera yake, alipoingia Madina akapata nusra sana, alijiandaa vizuri, si kama kule Taif alipokwenda yeye na Zaid ibn Haritha, walikwenda tu wote wawili, akapata shida, akapigwa, akamwaga damu na kila kitu. Lakini kule kuja Madina alipanga watu walikuwa wakija haji, wakija alikwenda akafanya dawa watu wa Madina, kabila la Khazraj, akafanya dawa akawasilimisha kadhaa, wakaenda kufanya dawa na maadui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subra. Mwaka wa nane alitoka na jeshi lake Makka kwenda Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Madina kwenda Makka kuikomboa Makka. Alikwenda na jeshi lake akaizingira Makka, na makafiri hawana nguvu tena, akawazingira, aweza kuwaua, kuwamaliza, kuwafanya chochote. Siku kama hiyo alimpandisha Saidina Bilal juu ya Al-Kaaba. Tulisema kile kibri wanacho nao, mmoja anasema nashukuru babangu amekufa kafiri, hakuona haya mambo. Bilal kupanda juu ya Al-Kaaba tukufu hivi, kurabu kama huyu mweusi hivi apande juu ya Al-Kaaba, mimi nashukuru babangu amekufa kitambo, hakuona mambo machafu kama haya. Aone Bilal amepanda juu ya Al-Kaaba yuadhini. Lakini dini ya haki, dini ya mapenzi ya ukhuwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha sote toka hapo mpaka leo, inna akramakum inda Allahi atqakum. Huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, huyu ni Mwarabu, huyu si Mwarabu, huyu ni tajiri, huyu ni maskini. The best in the eyes of Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum, ni mcha Mungu.
Si yule maskini kabila fulani maskini. Wallahi mara na daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe tajiri Mwarabu na mapesa una manini. Ami yake Mtumi, ndugu yake babake Abu Lahab, yuenda motoni kwa ajili ya kukataa haki, hana takwa, alikwenda motoni. Na wewe pia hivyo. Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowazingira watu wa Maka, hofu, wanaogopa, hawana nguvu, waliwatoa masahaba kukimbia wote, na walinyang'anya mali yao, majumba yao, kila kitu chao, walitoka wakawa refugee in their own country. Hapo Saudi hapo wamekuwa Ardhul Hijaz, wamekuwa marefugee ndani ya mji wao, wakaenda Madina wakapata nusra. Na hapo walipokuja, je, walitaka kufanya nini? Masahaba wengine walikuwa na hamasa sana, wakasema al-yawm yaumul malhama, leo ni siku kwa chinja chinja, kwa lipiza hawa manini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni rahma ya Mwenyezi Mungu alotumilizwa, akasema sio siku ya malhama, al-yawma yaumul marhama, ni siku ya kurehemiana. Hawa hawajui wenzenu, hawa wataka nuru na rahma, wataka waonyeshwe mapenzi na rahma. Walituua, walitufanya, akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nishawasamehe, tushawasamehe, hakuna yoyote atawadhabu. Ndio alhamdulillah, kwa zile kazi zake, kwa ile juhudi yake aloifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utaona wote wote ile rahma iliwapata. Ikrima kijana Abu Jahl alisilimu, alhamdulillah, akawa sahaba mkubwa. Watu wa Taif, leo ukienda Taif 100% Muslims, alhamdulillah. Saudia takriban over 100% ama kidogo, wengine kuna wengine upande mwingine na nini, lakini alhamdulillah zile nuru na rahma zimetoka pale zikaenea dunia mzima, mpaka Amerika, mpaka wapi, mpaka wapi. Sahihi inazidi kuenea nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kwetu sisi kumtangaza, kumzungumzia, kueleza watu zile rahma zake, mapenzi, akhlaqi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah wiki ijao tutamalizia sera yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twajua tuwafanya taksir, hatutoi haki ya kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunajaribu. Mwenyezi Mungu inshallah taala taqabbal, iwe sababu ya kukusanyika hapa kumkumbuka na kusoma sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aseme tukiondoka, qumu maghfuran lakum, inukeni hapa ilhali mmeghafiriwa na kusamehewa madhambi yenu, na iwe ni sababu tumekusanyika ni wageni wa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, iwe ni sababu ya kukusanyika pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al-a'la fil janna. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo ya dunia na akhira, wenye shida, walokuwa ni wagonjwa, matatizo mengine, vijana wetu na kila kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulie inshallah. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma arzuqna hubbak wa hubba nabiyyik wa hubba kullu amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka bi'adhabina qadir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.